Eldoret, kaunti ya Trans Nzoia inalilia haki baada ya mwana wao kuaga dunia kufuatia ajali ya barabara kaunti ya Kisumu tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2026. Ni ajali iliyohusisha gari aina ya tuktuk na gari jingine lililokuwa kwenye msafara wa waziri wa afya Aden Duale. Isaac Famba anaarifu.
Tukio la tarehe 8 mwezi Machi mwaka huu wa 2026 limesalia kuwa kumbukumbu isiyosahaulika kwa familia hii baada ya kumpoteza mwanao Hilary Kiptoo Longin aliyefariki dunia baada ya kuhusika kwenye ajali na watu wengine wawili. Familia hii ikiongozwa na babake mdogo Timothy Longin imejitokeza na kukariri masaibu ya kumpoteza mwanao baada ya ajali hiyo iliyohusisha gari aina ya tuktuk na gari jingine kwenye msafara wa waziri wa afya Aden Duale uliokuwa ukielekea kwenye angatua ya Kisumu mwezi Machi.
Kijana wetu ambaye alikuwa anasafiri kwa gari ya tuktuk alikumbana na ajali pale Otonglo karibu na Kisumu kwa highway ya Busia Kisumu, na hiyo highway, amini hiyo ajali ilihusisha gari ya Mheshimiwa Duale ambaye ni waziri wa afya. Na baada ya hiyo ajali hawa vijana, huyu kijana pamoja na wengine wawili ambao walikuwa kwa tuktuk mbele, wote waliangamia pale pale.
Tangu kutokea kwa ajali hiyo, familia hii inadai kutopokea mgeni yoyote kutoka serikalini angalau kuwapa mkono wa usaidizi, huku mwili wa marehemu ukiendelea kuhifadhiwa kwenye chumba cha wafu kwenye hospitali moja ya kibinafsi kaunti ndogo ya Kiminini.
Tumeshughulika kuweza kupata wahusika, lakini imekuwa ngumu, na mpaka saa hizi hatujapatana na mwenye alihusika. Mpaka saa hii tumebaki tu kwa mahangaiko, hatujui tushike wapi, tukilia kijana wetu.
Tulitarajia kwa sababu ni gari ya serikali imehusika, tulitarajia hata hiyo siku ambayo iliweza kufuata wangekuja kututafuta kwamba watuambie pole, lakini ni wiki 2 inaelekea 3 sasa, hatujapata neno lolote kutoka kwa serikali, hata pole tu hatujapata.
Hawa wazazi tumekaa na hawa tangu hii incident ifanyike mpaka wa leo hatujaona usaidizi wowote.
Kwa sasa wanafamilia hii wanatoa wito kwa serikali kujitokeza na kuwapa usaidizi wa jinsi itakavyompumzisha mwanao. Familia hii haina makazi, kwani kwa sasa wanaishi kwenye nyumba ya kukodi eneo hili.
Serikali ipate kunipatia haki ya mtoto yangu. Mimi nimepoteza mtoto ambaye nilikuwa namtegemea katika kila jambo. Huyo mtoto alikuwa anasaidia wengine kufunza, alijinyima akasema wacha ni hustle watoto wenzake wenye wako nyuma yake wasome. Pia alikuwa ananilipia hata nyumba rental mahali nilikuwa naishi. So saa hii sina mbele wala nyuma, mtoto hata sijasika, sina mahali pa kusika huyo mtoto.
Na pia kuanzia hiyo tarehe 8 mpaka vile tunazungumza sasa, hakuna yeyote ambaye ametoka kwa serikali akatueleza jambo lolote kuhusiana na hiyo ajali. So ni kana kwamba sisi hatuna msaada wote kutoka mahali popote.
Ripoti za maafisa wa polisi waliozuru eneo la tukio kutoka kituo kikuu cha polisi mjini Kisumu zinathibitisha kuwa gari lenye nambari ya usajili KCS 006B au GKB 542U aina ya Toyota Prado ndilo lililohusika kwenye ajali hiyo dhidi ya gari aina ya tuktuk yenye nambari ya usajili KTWQ 805. Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.